Fresh.
Tukija kwa upande wa Nai sasa, ambaye amestep in pia kwenye Refresh ya Wasafi TV. Recently tumepata msanii mpya wa kike kwenye muziki wa rap, hip hop, na ni Rose Ndauka, ambaye baada tu ya kuachia kazi zake ikaonekana kama Nai tena asikiki kiivo, kwa sababu lately Nai ndo alikuwa kama msanii wa rap ambaye alitoka before Rose Ndauka, and Rose Ndauka alipotoka ikaonekana kama trending kachukua yeye, sijui ma YouTube attention nzima kapata yeye, kama tumemsahau hivi Nai. What do you have to say?
Nazingua kino.
Moto hauzimiki, moto mkali.
Yuko vizuri. Unajua kitu ambacho mimi napenda kumsifu mtu yoyote, mtu anayejiamini. Unajua mtu anayejiamini, mwenye confidence anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko yule mwenye aibu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi kwangu naona ni sawa, asapotiwe, aendelee kufanya, aendelee kujifunza zaidi. Umeelewa?
Aendelee kujifunza zaidi.
Zaidi afanye vizuri kwa sababu anafanya vizuri, anajiamini mpaka mtu anachana mbele ya press conference.
Hatari.
Ni noma. Yaani mtu anachana hadi kwenye press conference. Ni noma. Yaani kwa sababu yule hamna anachokitaka tena yani. Kwamba sio kwamba labda anaweza akawa anataka kiki au nini, kwa sababu tayari ana familia na maisha yake yuko vizuri. Anaweza akatulea wote hapa. Kwa hiyo yani hana shida kile kabisa. Kwa hiyo yani hata kama akaamua kuimba ni ana have fun. Si unajua? Kwa hiyo ni kawaida.
Aendelee kujifunza sio?
Hata kujifunza mbona kama wanataka kunigombanisha na dada yangu, mimi tunaheshimiana yule.
Naheshimiana naye kivipi?
Sana.
Kwani kumwambia mtu kweli si unamwambia tu, dada endelea kujifunza, endelea kuchana kwenye press conference.
No, anafanya vizuri. She's fine. Siwezi kusema vibaya.
Sema kuchana kwenye press conference vipi?
Ni noma, ni unyama. Ni uzazi tukinyamwezi.
Kuumiza kichwa, anakuumiza kichwa, yani kila ukifikiria nitoke vipi?
Dhani. Sasa mziki ndio unaniumizaje kichwa?
Anakuumiza kichwa, yule anakuumiza kichwa Rose Ndauka.
Unaniona mimi? Mimi siumizi kichwa na mtu yoyote mbele ya macho yangu.
Rose, Rose, mbona umeacha kutusuka hata kutoa project yako, mbona umeacha?
Sasa project nimeacha vipi? Si Ramadhani inaisha? Alafu mimi na mambo mengi, mimi na mambo ya mitikasi ya kibao bro.
Katoa kitu bado hakijapoa, kaeka kingine.
We, kumbe katoa nyingine.
We
Ama vizuri ameua, ni unyama. Au unasemaje bwana Wabi? Ni unyama.
sema na unachanganyikiwa, tuongee ukweli.
Oya, mimi sichanganyikiwi na chochote bro. Mimi nachanganyikiwa na nini? I'm very fine. Yani, niko sawa.
Yaani Rose Ndauka alichokosa bodyguard tu. Lakini mambo mengine yote makali ana.
Si mume wake jamani, au?
Unasema?
Si mume wake? Ndio bodyguard wake au?
Unasema?
Si ndio mume wake? Au bodyguard wake nani mwingine? Yuko na mume wake sasa bodyguard wani?
Bodyguard wake mume wake hata kwenye press pale unaona hivi kwenye
Mume wake yupo, sio mweupe mweupe hivi.
sema anafaa kwa bodyguard yule mwamba, si mwamba fai fulani.
Wewe unapeleka huko, mimi nimemaanisha vingine bro.
Lakini tukiachana na masuala ya muziki Nai, tukija kwenye upande wa maisha yako binafsi, tunafahamu ulikuwa katika mahusiano very serious na ya muda kidogo na Moni Centrozone, baadaye mka separate, mkaachana, lakini tunavyosikia kutoka kwa walimwengu ni kwamba Moni hawezi kuja kukusamehe kwa sababu ulitoa ujauzito wake. Ndo story ambazo zinaendelea. Labda utueleze hizi stories zina ukweli kiasi gani, rafiki?
Sijawahi mimi. Sijawahi kutoa mimba. Na siwezi kutoa. Hata nikipata. Mimi simezaliwa, natakiwa kuzaa pia. Kwa hiyo it's all about time, ikifika muda na nikipata mtu ambaye naona kwangu yuko sahihi basi.
Ujauzito wa wazi uliotoa, lakini
Wa wapi? Wa lini? Mimi nimeachana muda mrefu sana.
kwenye huu muda mrefu tumezipata, na ni kati ya vitu ambavyo vinasikitisha na vinamnunu.
Unasikitisha nini? Wapi? Lini? Muda gani? Mlinipima wapi? Au alosema ni nani?
Taarifa tunazo, walimwengu wanazo.
Ningeposti hata mimi kwa sababu mimi nilikuwa niko wazi, ningeposti. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho.
Nai bwana, sikiliza, wasichana wenzako walijifungua na wapo na wale wanaume waliowapa ujauzito, ni mapenzi yao kwa watoto.
Wewe kumchukia mtu sio kuchukia kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki.
Sikiliza Dui, nikwambie kitu kimoja. Wewe una uthibitisho, una uhakika? Hayo ni maneno labda ambayo unaweza kuwa umeambiwa au yamesemekana. Kwanza hilo neno jipya kwangu. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Trust me. Yeah.
Unataka kuniambia kwa miaka 12, 10 na ngapi mlokaa wewe na Moni Centrozone hapa kupatikana mtoto?
Yuko wapi mtoto? Alipatikana.
Si ndio umefanya abortion?
Ana mtoto. Ana mtoto.
Yeye ana mtoto bila wewe. Wewe ujauzito wake?
Ni wakati wangu bado hujafika. Ukifika wakati nitapata mimba na nitabeba mimba, ila wakati wangu Mungu bado hakunijalia. Kwa hiyo angekuwa amenijalia basi ningezaa. Haitakiwi kuwa hivyo kwa sababu sisi Watanzania wengi familia zetu ni za kawaida, za kimaskini. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tutengeneze, sababu sisi ni nguvu sasa vijana, sawa? Tunatakiwa tutengeneze mazingira ya kwamba tuwatengenezee familia yetu mazingira mazuri ili watoto wetu waje kuishi kwenye na nchi yetu hata iwe kwamba sio kwamba yani ni nchi fulani hivi, yani kwamba usijui unaelewa. Kwa hiyo msichana anapotaka kuzaa na mtu sio tu kwa sababu ile ni handsome, baba analamba lips. Sasa kama baba analamba lips, sharobalo mweupe nini vitu vingi, wewe unadhani mtoto wa miaka hiyo 10 na kuja baadaye ukimzaa sasa hivi atakuwaje? Kwa hiyo lazima uangalie watu ambao wenye akili timamu, wametuliza akili. Mtu anafanya biashara na akili ya biashara 1 2 3, anaweka mambo sawa, sio yaani unajua kuna watu ambao hawapo kwenye mambo ya industry, sawa? Na very yani wako wana akili, wako vizuri, wako smart. Yoyo hamna, yani yoyo nyingi hivyo. Kwa hiyo kuna watu hapo wa kujielewa. Kwa hiyo kwa nini ujipe tabu ya kulea mtoto na kati wewe ni mwanamke, wewe ni mama, utakuwa uishi kwa kuhaso hata kama hivyo. Kwa hiyo yeah. Unajua
Nimeipenda yani inspiration, yani kama binti binti hawa walozoea zoea.
hawataki kurupuka yani kabisa. Yani kabisa, kwa sababu wao vijana hao masharobaro sharobaro yoyo nyingi. Yani ukija kuangalia background hawafanyi kazi, hawana mitikasi, hawana hata nini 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 alama za kusema kwamba bana labda hata mimi najenga na maviwanja na mabiashara, hana. Yeye ni kulamba lips, photoshoot, demu huyu demu huyu, kuongeza gym nini nini. Sasa unaenda kuzaa na mtu kama huyo, mwanangu anakupa nini? Haiwezi kuwa hivyo. Sababu yani utateseka mwanamke, utazaa mtoto wewe utakuwa maskini, utakuja kuzaa mtoto wako utampa shida, atakuwa maskini. Yani hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tuna vizazi tu vya maskini. Kwa hiyo hizo wanawake wengi wapunguze hizo nanili. Hizo mambo hayo, wajitambue yani. Jitambue.
Na walimwengu wa Sinza pia wanasema Nai, chanzo cha wewe ile saluni kuifunga sijui kuhama pale ni kwa sababu ulikuwa unadaiwa kodi na mama mwenye nyumba, kwa hiyo akaamua kukuondoa. Hii nayo ina ukweli wowote rafiki?
Yani in short, mimi naishi kwa kutegemea biashara. Watu wanatakiwa wajue hiyo. Siishi kwa kumtegemea mtu yote. Kwa hiyo nachoweza kusema, nilikuwa niko nafanya renovation na kuna biashara nyingine ambayo nilikuwa nimefikiria ni nzuri zaidi ya ile ninayofanya, naweza nikasema. Kwa hiyo nataka nilete kwenu wa Tanzania, nianze kuintroduce, na naamini kwa sababu ni kitu kizuri. Watu wengi wanafanya kwenye mizunguko yao, kwa hiyo nitakuwa nimeletea kitu kizuri. Yeah.
Mlango wa aluminium pale umefidia ile kodi iliyobaki, sio?
Sio, yani sio tu hivyo. Yani ni maana yangu ni kwamba sio kwamba nimeshindwa na ofisi au nimeshindwa kuendelea. Ndio maana nikakwambia hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nataka kufanya, sio saluni tu. Yeah. Sababu nimeona na upepo wa kufanya biashara, nimeanzisha mambo ya marangi rangi, mambo ya kudamshi, mambo ya nini, watu wengi wame appreciate na saluni yangu imekuwa ina jina sana. Kwa hiyo na uwezo wa kuanzisha vitu vingine vingi zaidi vya kibiashara ambavyo vinaweza vikanikwamua mimi kimaisha. Yeah. Kuna kuwapa ajira watu wengine.
Kwa hiyo wale pale hatudaiwi kwa sababu tulishaacha mlango wa aluminium ule umefidia pale.
Mimi sijai kudaiwa pale. Sijai kudaiwa. Kodi ya pale ya kawaida sana na nilinani due.
Sasa mbona uliacha aluminium? Basi mimi nikauchukua ule mlango wa aluminium.
Kuwa mpaka taa zipo.
Hadi taa uliwaachia?
Maua, yani nili nini kwa sababu nilikuwa niko busy busy.
Ukaviacha.
Alafu mimi ni mvivu wa kufuatilia vitu na mambo. Yeah. Nilimwagiza tu mtu Akatoa vitu vingine tukawa tujapata muda wa kwenda. Kwa sababu nilisafiri nimerudi juzi. Yeah.
Sasa ule mlango wa aluminium pale watakuwa na yale maua wameleta.
Yani sio issue, not big issue. Yani sio issue sana, tusizungumzie sana.
Mimi navitaka, naona
It's fine, just call, nitakupa namba.
ule mlango ulikuwa futi ngapi ngapi?
Ah, sijui. Sijui ni futi ngapi.
Sema ule mlango wako ulikuwa mkali sana, unauachaje sasa?
Sina.
Kwani shilingi ngapi wanadai? Mimi naenda niwape hela wanipe mlango.
Ah, wewe due. Jamani, mbona habari za mlango umezikomalia?
Ndio uliobaki vaenda nikaugomboe.
Ah, no. Ni viko pale, naweza kwenda kuchukua muda wote.
Refresh.